Kutokana na kuzuka kwa ugonjwa huu wa corona, Wizara ya Afya, viongozi wa Wizara ya Afya walikutana na viongozi wa dini na kutoa angalisho na maelekezo juu ya kuzuka kwa ugonjwa huu wa corona, ambapo imeonekana nchi nyingi zimekuwa zikipatwa au ugonjwa ukienea kwa kasi sana katika baadhi ya nchi mbalimbali. Hivyo basi Wizara ya Afya kwa kutoa angalisho na tahadhari, japo ugonjwa bado haujatokea katika nchi yetu, baadhi ya viongozi wa dini waliitwa na kukaa pamoja na wajumbe wa Wizara ya Afya na kupata maelekezo walau ya namna ya kujilinda, kufanya mazoezi ya kujilinda endapo kama ugonjwa huu utafika, kuwe na maelekezo ambayo yameshatolewa kwa baadhi ya watu, hiyo imeshatolewa kwa wananchi. Kwa hiyo moja ya kilichofanyika na Wizara ya Afya, waliitwa viongozi wa dini, na viongozi wa dini tulipata mrejesho sisi kutoka viongozi wa kamati ya liturujia, ambao ni maelekezo pia kutoka kwa viongozi wetu wa dini hapa jimboni kwamba tuwe na tahadhari kwa waumini wetu, japo ugonjwa haujafika, lakini tuzingatie namna ya kujikinga. Sasa kwa mwitikio huo, sisi kama parokia sisi hapa tuna kamati ya afya. Tuliitisha kikao cha dharura na kamati ya afya na uongozi wa kamati tendaji, tukaongelea swala hili, namna ya kuwafikishia ujumbe waumini wetu hapa parokiani. Kwa hiyo moja ya maelekezo ambayo tuliwapatia kamati ya afya, ambapo hiyo kamati ya afya inaundwa pia na wataalamu wa madaktari ambao wapo serikalini hapa parokiani kwetu. Kwa hiyo walikaa na tukatoa nafasi ya kuelezea waumini namna ugonjwa umeanzia wapi, namna unavyosambaa. Kwa hiyo tulitoa taarifa na maangalisho haya kwa ibada zote za misa. Mjumbe mmoja wa kamati ya afya alitoa maelekezo hayo, na hasa jinsi namna ya kujikinga, kwa sababu ugonjwa huu bado haujafika katika nchi yetu. Kwa zaidi tuliwasisitiza waumini wetu wazingatie namna ya usafi hasa wa mikono, kunawa mikono na sabuni au dawa za kulia vimelea vya maambukizi ya magonjwa. Mfano anasema deto iliyozimuliwa kwa maji, na kusafisha mikono kila mara, na kutumia dawa ya kulia vimelea hivyo vya magonjwa zinazouzwa supermarket au madukani. Kwa hiyo tuliwapa taarifa hizo waumini walau wajue mambo kama hayo, lakini kuepuka kushikana mikono, lakini kuepuka pia kujishika maeneo ya macho, pua au mdomo kabla ya kunawa mikono, na kuepuka walau hata kama mtu itokee mtu na piga chafya, walau tuepuka maelekezo, tuwaelekeza waumini kuhakikisha au wana kitambaa au kutumia mkono. Kwa hiyo yote haya ni kama tahadhari kwa waumini wetu, na pia tuwaambia pia hata utumiaji wa maji ya baraka sasa hivi walau kwa tahadhari kama hiyo kusitisha, kwa sababu kama kuna imetokea mmoja ana maambukizi ambayo hatuna taarifa au haijulikani, basi inaweza ikawa ikasababisha kusambaa. Kwa hiyo sisi zaidi tuliwapa maangalisho waumini wetu, kwa sababu ugonjwa huu haujafika, lakini kufuata maelekezo ambayo hata kwenye vyombo vya habari tunatangaziwa. Kwa hiyo na sisi tunakumbushwa hata mara kwa mara kama viongozi wa dini kuwakumbusha waumini wetu walau wazingatie maelekezo tunayopata kutoka Wizara ya Afya.
Utaratibu wa kukomunika
Utaratibu wa kukomunika, iliamriwa kukomunika wote mkononi.
ni utaratibu wa jimbo ama ni utaratibu wa
Ni utaratibu ambao baada ya kupata maelekezo ya viongozi wa dini walipokutana viongozi wa Wizara ya Afya, kwa hiyo viongozi wa dini ndio wakaja na maamuzi hayo, walau kwa sababu ugonjwa haujafika, basi tuwe na tahadhari pia hata kuliko kukomunisha mdomoni, kwa sababu wakati mwingine unaweza kumgusa mtu ulimi unapomkomunisha, alafu anakuja mwingine kukomunika, kwa hiyo inakuwa ni hatari pia. Kwa hiyo tumeona tuambie waumini wetu kwa kipindi hiki, haya ni maelekezo katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, lakini natumai na majimbo mengine wana tahadhari ambazo wamepeana. Kwa hiyo mpaka tutakapopata taarifa tena baadaye. Lakini mpaka sasa hivi tuna tahadhari kama hizo.
Ni changamoto gani ambazo mmekumbana nazo mpaka sasa katika utekelezaji?
Katika utekelezaji changamoto tunakumbana nazo kwa kweli, kwa sababu unasema mazoea siku zote ni mazoea. Hata sasa hivi kila ibada ya misa inalazimu nitangaze kwanza, jamani tunakomunika kwa kupitia mikononi, kwa sababu niliona kuna Dominika iliyopita tulishatangazia, lakini kuna watu kujisahau. Unakuja mtu tayari ametoa ulimi, sasa na wewe kwa sababu kuna ile mazoea unajikuta tayari umeshampa kwenye ulimi. Kwa hiyo changamoto ndio kama hizo. Lakini sasa nimeona mimi sasa hivi kila ibada ninazofanya kabla ya kukomunisha tunakumbushana tena. Lakini pia changamoto nyingine naipata baada ya ibada ya misa unapokutana, kwa sababu unapokutana na watu kuna ile hali ya kujisahau, unakuta mtu amekupa mkono na wewe umejikuta tayari umeshatoa mkono, alafu baada ya kupeana mkono ndio mnastuka. Kumbe. Kwa hiyo ndio changamoto kama hizo ambazo tunazipata, lakini basi tuseme mambo mengine ni magumu, lakini zaidi tuombe neema ya Mungu, na hasa katika nchi zetu hizi zinazoendelea, ambapo kwa kweli kama itaingia ni ngumu kupambana na hili swala. Ni kuomba Mungu atuepushe.
Wito wako ni upi kwa waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam?
Wito wangu kwa waumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tupokee maelekezo tunayopata kutoka serikalini na hasa kutoka Wizara yetu ya Afya, ambayo wao pia wapo kwa ajili ya kusaidia kukinga na kulinda na kuhakikisha afya za wananchi ziko vizuri. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi pamoja na kupokea maagizo kutoka serikali yetu. Kwa hiyo ombi langu au wito wangu ni kwamba tupokee maelekezo tunayopata Wizara ya Afya, na sisi kama viongozi wa dini basi kwa sababu ya hamasa kuwapa tahadhari waumini wetu, japo ugonjwa haujaingia, lakini tuwe na yale mazoea walau kabla tuwe na mazoea, kwa sababu hatujui siku wala saa, lakini tuwe na mazoea. Lakini zaidi tumwekee Mungu, tumpelekee Mungu maombi ili atuepushe na magonjwa kama haya, kwa sababu ukiangalia na nchi zetu, angalia kama nchi zilizoendelea kama China wanakutana na mambo kama haya yanawasumbua, japo wenzetu waliweza kujenga hospitali kubwa kwa muda wa masaa machache tu. Sasa sisi hatuwezi kupambana na mambo kama hayo. Cha msingi ni kumwomba Mungu tu. Wito wangu ni tumuombe Mungu atusaidie kutuepusha na mabalaa haya na majanga haya. Lakini hapo hapo tujitahidi kujilinda kwa kuepuka kushikana mikono, kunawa mara kwa mara na kuepuka kujishika usoni. Japo ni ngumu sana. Hata waziri mjumbe mmoja alikuwa huko China alikuwa anaelezea watu wasijishike mkono usoni, lakini hapo hapo akiwa anaelezea mwenyewe akajishika mkono usoni. Japo kwa kweli kuna ugumu wake, lakini tumuombe Mungu atusaidie.
Ndugu zangu wapendwa wote, wana jimbo Iringa na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Sote tunaelewa kwamba tuna suala zito la maradhi ambayo yametujia ya coronavirus. Ulimwengu mzima tunaulizana, tunababaika, tunahangaika. Ndugu zetu wengi tu katika maeneo mbalimbali wamekwisha kupatikana na ugonjwa huo, wanahangaika nao, na wataalamu kiulimwengu wanahangaika kutafuta tiba. Kila siku maambukizi yanaongezeka na wote tunababaika. Ninapenda kutoa ujumbe huu kwa wote wenye mapenzi mema kwamba suala hili kwa sababu ni zito, tulikabidhi mikononi mwa Mungu muumba wetu, ili awafariji ndugu zetu walioathirika popote pale walipo, awafariji kwa namna anayoijua yeye, na tunaomba yeye aliye mwenye huruma aingilie kati kwa upendo wake ili tuweze kupata usalama wa maisha ambao sasa hivi tunaonja sote kwamba tunababaika, hatujui tuseme nini, lakini tunajua tuseme nini. Napenda kutoa mwaliko wa sala, sala ambayo si lazima kuitunga mpya. Kwenu nyinyi mnaonisikiliza, naagiza tu kwamba sala ambayo tunajua wote ni sala ya Bwana, mtu mmoja moja katika familia zetu, jumuiya zetu, na popote pale ambapo tunakusanyika katika Roho wa Bwana, tusali sala ya Bwana, na mwisho wa sala hiyo tuongeze ombi lifuatalo: Bwana, hurumia watu wako. Mwenyezi Mungu atulinde na atufariji na atuongoze katika njia za haki na uadilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe huo na agizo hilo umetolewa na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa Jimbo Katoliki la